Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Ni siku nyingine tena ambayo KTV TZ Online inakuletea kipindi chako kipendacho cha Ladha ya Ndoa. Kama kawaida, ifikapo siku ya Jumanne tunapata nafasi ya kukutana na Bi Hawa na kutuelezea mawili matatu kuhusiana na ndoa, changamoto zake, heri zake na mafunzo mbalimbali. Leo kama kawaida tutakuwa tunaendelea na mwendelezo wa wiki iliyopita, jinsi gani wanaume wanatakiwa wawe pindi wanapooa wake wawili au wanapokuwa na wake wawili ama watatu ama wanne, lakini tutawazungumzia wao na kuangalia ni jinsi gani wanachofanya, lakini pia kushauriwa ni nini wafanye ili heri ipatikane zaidi. Karibu sana Bi Hawa Chechei.
Cheche, hali yako?
Salama, habari za siku nyingi?
Amna la kheri, za kwako tu.
Njema. Tumepata nafasi ya Jumanne nyingine kuja kukusikiliza, una kipi cha kutufunza na kipi cha kutuambia. Lakini kabla hapo, uwasalimie watazamaji wetu na uendelee na mada yetu ya leo.
Asalamu alaikum watazamaji wetu wa KTV Online. Nategemea nyote ni wazima. Leo tunaendelea tena na mada yetu. Nimeanza na wanawake, sasa tunaendelea na wanaume. Nitakuwa sijatenda haki kwamba kwanza upande mmoja mmoja nikaachana nao. Leo niko na kwa ndugu zetu wa kiume. Ndugu zetu wa kiume nasema ni kweli nimepewa haki ya kuoa wake wanne. Tunaanza na wawili, tukaja tena watatu, alafu mwisho wanne. Ni haki yenu na mko sahihi. Hapo kinachotakiwa ni uadilifu tu, sio kwamba mmeambiwa kwa wake wanne tena ikawa unaoa tu, hujui utendalo, hujui unakokwenda, hujui maana yake, hujui tabu yake, hujui lake. Wewe midhali wapo wanne, wapo wanne. Unatakiwa lazima uwe mwadilifu na wewe mwenyewe. Utakapokuwa mwadilifu, basi hakuna tatizo la kuoa wake wanne. Na lazima utapokuwa na wake wanne, nasema usiseme naoa mke mimi kwa sababu ya kumkomoa mke wangu, au naoa mke kwa sababu labda mimi mke wangu huyu hazai, au naoa mke sijui huyu pengine. Yani usioe wewe kwanza, oa, tia nia, kuwa na nia kwamba mimi ninaoa kwa sababu ninafuata sheria. Na hata utakapo pengine pia kuna mambo ya nje ambayo utasema sina haja nayo, utaepuka. Kwa hivyo pale una haki ya kuoa, ni haki yako, lakini usioe kwa kumkomoa mwanamke. Sababu nasema hivyo, kuna wengine anasema yule mke wangu anajidai sana, anaringa sana, anajiona vile nampenda, subiri nitamwolea mke wa pili au nitamkomoa. Msioe jamani, msioe kwa kutukomoa. Hivyo mnakuwa labda ile sheria na amri ya Mungu kama mnaipinga, imekuwa kuoana sasa hivi, kwa kuoana ni kwa kukomoana. Hiyo haipendezi. Kuwa na yakini kwamba naoa mimi ni sheria. Kuwa na yakini naoa mimi sitaki mambo machafu, kwa sababu najua wanawake hatumudu na weka rijali, huwezi kukaa na mwanamke mmoja, tusidanganyane. Mwanamume rijali kukaa na mke mmoja ni ngumu. Hakuoa basi atakuwa na nyumba ndogo, yapo ya nje ya ndoa. Hiyo mnakuwa mnafanya sana, hamkubali. Sasa nyinyi tia kuwa na yakini vizuri kama nataka kuoa kwa nia fulani. Halafu ukisema kwamba sababu ya kuzaa, kuzaa hakuna sotaka kuzaa, kila mmoja anataka kuzaa. Pengine una matatizo we mwanamme, lakini sasa si watu binadamu tunachukulia mwenye matatizo ni mwanamke. Unajua watu wengi inapokuwa mawifi mawako kama mwanamke hajazaa, mke gani hazai, muache. Wanasahau kwamba na mwanamume naye anakuwa na matatizo ya kwamba yeye kukosa kuzaa. Yale yapo, lakini watu wanakuwa na focus ya kwamba mwanamke tu ndo hazai. Mwanamke jamani, sio mtengenezaji wa mtoto, mtengenezaji ni mwanamume. Ina maana wewe mwanamume ikiwa si mtengenezaji wa hata mwanamke anakiza, na tushayaona mengi. Mtu alikaa kwa miaka 8 katukanwa matusi hazai, ile kuzaa tu, ile yani ile kukaa tu ndani ya ile miezi mitatu ya ida hajamaliza, kacheza mchezo kanasa. Bwana kaja anaambia mtoto wangu, anamwambia si wake. Kaolewa na mwanamke mwanamume mwingine, kazaa zaidi ya watoto 8. Yeye kaoa mwanamke mwingine ana miaka 15 mpaka leo hajazaa. Unaona sasa nyuso zile zao zimekuwa zina haya. Lakini binadamu akiwa hakuna kizazi ni mwanamke hazai. Si kweli jamani, na wanaume nao wana matatizo yao. Kuna wanaume tasa wangapi? Cha msingi nendeni mkaangalie. Pengine unaweza kuwa mwanamke unajua kama unakuwa mwanamume uzazi unao, lakini utaambiwa mbegu zako hazina vichwa, ama mbegu zako hazina nguvu, mbegu zako ziko pofu. Unatumia dawa, na wapo watu washatumia dawa hatimaye wamepata watoto. Mwanamke yuko sawa, kumbe tatizo lilikuwa mwanamume, wale wadudu wake walivyo, na anapewa dawa mtu, wanaamka wanakuwa vizuri, wanapata watoto.
Lakini sasa tena mtu sio mnamwashaka, mimi mke wangu sasa miaka miwili hajazaa, sasa hivi mimi bora nikao. Unaweza ukaenda kwa wengine wanne, na kama si mzazi huzai. Ila mkae kitako, mtafakari, mke wangu muda umekaa, tufanyeje? Twende tujue tatizo liko wapi. Sema haya yanakuja kwa kuna baadhi ya vitu tunaviacha. Ile ladha inayotafutwa ndoa haipatikani. Sababu unajua mnapoona kuna vitu mnatakiwa pale mnapokubaliana tayari tumependana tuoane. Kwanza mpendane kwa dhati. Yakini zenu ziwe ndani ya nyoyo zenu kwamba sisi tunapendana kweli. Sio mmoja anataka mmoja anapenda. Hicho sababu kutaka na kupenda, ndugu yangu, vitu viwili tofauti. Kutaka unataka mimi yule ninamtaka labda kwa chake, ninamtaka nimjue yukoje, ninamtaka nimuone, namtaka nimtoe jeuri yake, anaringa yule. Ile linakatika haraka sana, lakini kupenda kunachelewa kuisha. Hata yule mtu hakupendi kesha kukataa. Kama bado moyo na watu, kuna watu ndio maana wanaumia kwa sababu kesha kataliwa, lakini lile penzi lake lilikuwa ndani ya nafsi yake limemwingia ndani ya mishipa ya damu, anakuwa anaumia hata miaka 10. Anaweza akaolewa kwingine, wallahi inakuwa yule roho yake kule kama alimpenda kisasa sana, kwa haiondoki. Huko atakuwa anajikaza tu.
Sasa Bihawa, tukiwa tunazungumzia labda mfano hawa wanaume, unakuta mwanamume ashaenda kuoa mke wa pili, lakini ile labda baada ya wiki moja au wiki mbili baada ya kuoa mke wa pili atapeleka zile za taratibu, lakini unakuja kukuta amehama moja kwa moja, yani kwa mke mkubwa haonekani, hashughulikii watoto. Kesi inakuja labda kumkuta mwanamke, na tunayaona labda mwanamke anasema mimi namwambia mume wangu nenda kwa mkeo, lakini hafanyi nini, hataki, anakuwa anahama kwake moja kwa moja na kuhamia kwa mke mdogo.
Hapo kuna mambo mengi. Kuna mengine ule mwanamume kaoa alikuwa tayari labda pengine yule mwanamke ana labda ana udhaifu ama keshamchoka, ana watoto, kumwacha pale na watoto asiambue kamwacha na watoto, ndio anapokwenda kutafuta, ndio hiyo nakwambia ya kukomoana. Anakwenda tafuta mke mwingine anaoa, inabidi sasa anabezi kule, inakuwa ile ni jumuiya nini, ni kumkomoa. Wengine wanakuwa wanahama kwa sababu yale tulozungumza wanawake tunayoyafanya. Midhali keshaingia unapita mkurunuhu tena kule, anasahaulishwa, analala po, analazwa, hata hana habari kama ana mke kule. Tunakuwa wanawake pia tunayafanya hayo, sio siri, hayako sirini na yana ukweli, wala mtu asijakabisha uongo. Pia yamo anasahaulishwa kabisa. Tena mtu anakuambia sasa yule kisha atahama, ataondoka, wewe una hadi gani? Wewe nani? Lakini anajua nini anachokifanya. Sasa alafu chingine, unajua kisha kupendana pia watu hao wanaaminiana. Huyo atakaye mwanzo kabla uje na mke wa pili, una basi tayari kwanza ladha ya ndoa kuzipata, muaminiane. Mtapoaminiana basi nafikiri yote mtakuwa mko sahihi. Alafu kustahamiliana. Wewe mwanamume atakuwa na madhaifu yake, mwanamke ana madhaifu yake. Sio tena lianze tifu siku mbili ugomvi, lazima mwe wastahamilivu, mstahamiliane kwa sababu hakuna mkamilifu. Sote viumbe aliotuumba Allah hatuna ukamilifu, kila mmoja ana madhaifu yake. Mwanamume utajiona mimi nimetimia, lakini pengine kuna madhaifu. Pengine kuna kwenye tendo la ndoa kuna madhaifu. Ndani ya nyumba kuna madhaifu, ulimi wako pengine mdomo wako mwenyewe, sababu ulimi ni kitu kimoja nacho kinachosababisha. Mwanamume wewe ni mwalimu ule mwanamke, ambapo tunajua mke wangu yuko hivi, unamweka sasa, mke wangu nataka tupite njia hii. Mimi mke wangu nataka usimame hapa. Mimi mke wangu nataka utulie hapa. Basi naye mdhali anakupenda, atakusikiliza, mtakwenda vizuri. Alafu isitoshe, mkitoka kustahamiliana, mwe waaminifu. Ndoa inataka uaminifu. Ndoa ikiwa hapa leo hakuna kuaminifu, umechupa simu yako unakuwa nayo chooni, mkeo akigusa unamrukia, au unamtaka kumwangusha mtu. Nini? Kisa umeshika simu. Tayari pale ushavunja uaminifu. Tayari mwanamke atajua, haiwezekani. Mume wangu lazima kuna kitu. Haiwezekani. Kuna kitu tu, kwa nini anyang'anye? Wakati wewe mwanamke simu yako inakuwa huru, mume anachukua, anapekua, pengine anaenda nayo kazini, huna wasiwasi. Lakini utakapogusa simu yake anakuwa mkali, anakuwa nayo chooni. Ina maana pale tayari hakuna uaminifu. Mmoja tayari si mwaminifu kwa mwenziwe. Pale ladha inapungua. Lazima itapungua. Alafu sasa vile vile ukitoka kwenye uaminifu kuna kuheshimiana. Lazima kwenye ndoa kuwe kunaheshimiana. Huwezi kumdharau mkeo kwa sababu labda ndo mume, ni kichwa cha familia. Lazima muheshimiane.
Sasa na we mume ukioa, sio seme mimi ni mume simheshimu mke wangu, na kuna rudi muda ninotaka mwenyewe, naingia ninapotaka mwenyewe, naamua ninachotaka mwenyewe, inakuwa sio heshima. Wewe akuheshimu, wewe usimheshimu, tayari pale ndugu yangu ile ladha na utamu wa ndoa tayari inakuwa haipo, sababu hakuna heshima, hakuna nidhamu yote. Midhali unaona mimi nishamtia ndani basi, hamna. Kwa sababu hata mepeleza wanaume, unajua saa nyingine mtu kabla hamjaoana nakupenda inakuja saa zote, mara dakika 5, I miss you, I love you, nakupenda. Yani kila wakati nakupenda. Akisha kutia ndani tu mwanamume, kuko ile kwambia nakupenda inakuwa ni ngumu saa nyingine, inakuwa nzito. Yeye unamwisi mimi nishamtia ndani tena kisha kuwa mama nyumba, hakuna neno nakupenda. Na siku atakapokuja kupigia simu, he, mke wangu nakupenda. He? Kulikoni leo? Maajabu ya Musa haya. Sinitafutia uchuro bwana weye. Astaghfirullah. Leo unapata majibu tele kwa ile neno ulilomwambia wakati ulikata ile neno. Sasa itakuwa tena inakuwa labda tena wewe ndo tayari tena ndo upo tu. Sasa na wewe na ukiona mwingine akiona vile na yeye nani anakaa naye tena mnatulia. Kule nje kuna kwenda kuna I love you sasa ndio anatafuta sasa sababu vidogo vidogo, anaona mimi huku naongeza mke wa pili. Kumbe kosa ni lake mwenyewe.
Sasa Bi Hawa, tukizungumzia hawa kaka zetu, baba zetu wa kiume, unakuta mtu ana mke mkubwa akaenda akaongeza mke wa pili labda na watatu, lakini bado atakuwa na mwanamke mwingine nje ambaye si halali yake, hajamuoa, na wote labda mtakuta nyote wake watatu mnakuja mnakutana kwa ajili ya ugomvi na mtu mmoja ambaye hakuolewa. Tatizo lao hasa ni nini? Pengine angeweza angemuongeza kwa sababu nafasi bado anayo, lakini anaamua kufanya vile vitu nje, maana ile ni dhilali, anamdhalilisha mwanamke pia. Hili tatizo lao hasa linakuwa nini?
Hii dunia ndugu yangu, wewe bado mdogo lakini na siri kubwa. Narudia tena, mwanamume akisha kukutia ndani anakuhesabu wewe ni mama nyumba ama ni mama mtoto. Anakuona labda huwezi kuspendi, anaweza labda huwezi kutoka auti, labda yani anataka kuweke pale wewe ni mke, pengine atakukataza sitaki utie wanja, sitaki utie rangi, sitaki utie hiki. Unaona? Tayari, lakini ule wa nje anamhudumia mpaka vipodozi kila aina. Anamwisi ndo kutoka naye. Ina maana wewe uliko ndani ya nyumba, wengine anakuwa mimi sitaki kutoka na mke wangu, pengine labda ataibiwa, labda joto. Lakini sasa hivi kuna kitu kibaya ambacho kinachoendelea, sitaki kuficha. Sababu watu wanasema ukificha maradhi mauti anakufichua, anakumbua. Lakini sasa hivi kuna kitu anachokitumia na nishasikia tu kwenye clip sana narusha. Sasa hivi ndugu zetu wanaume wanapenda kutumia kinyume na maumbile. Na hicho ndio kinachowatoa akili, wakaacha wake zao ndani watatu ama wanne, akabezi kwa mwanamke mmoja huyo, akamnunulia gari, akamnunulia nyumba kwa tendo la kinyume na maumbile. Hilo wasibishe lipo. Na sasa hivi majority wanaume huo ndio mchezo wao. Na kama ukikataa na kuona wewe huna maana, hakutaki. Lakini sisi wanawake hatujui kama tunakokwenda mbele ya Mungu ni madhara makubwa mbele ya Mungu. Hapa duniani Mwenyezi Mungu anakuonyesha hatima yake inatokea hapa hapa. Wanatokea wazee wale kwa zamani kwa jamani, si vizuri tumefanya, lakini hatima yake ndio hii sasa hivi mnaiona. Wanawake tunajisahau, tunajiumiza sisi wenyewe, tunajidhalilisha sisi wenyewe. Kwa sababu nini? Nitanunua gari, nitanunua. Sasa mwanamume akiwa anaipata ile, amini Mungu anabezi sana tena, hata anawake watatu watatu, anajua kupeleka chakula tu, ataingia saa 8, ataingia saa 9, mkali, mkimwambia hashikiki, hamweleweki, mnagombana na mtu mmoja nyote, anapawa kuliko nyinyi watu watatu. Mpaka mnajiuliza karoga. Wengine bwana hawakuroga la hajachukua kitabu cha Albadiri. Mwili wao kila, kwa sababu mara nyingi sisi binadamu tuna ila moja. Kile ambacho Mungu akikataza sijui kwani kinakuwa kina nguvu zaidi, tunakipa nguvu. Na laiti ingekuwa imeambiwa labda fanyeni, basi watu wasingeshughulika. Mungu sikasema watu wasingeshughulika, angeona kawaida siku yote nitafanya. Lakini pale anapokikataza, kwa nini kimekatazwa? Tunatafuta binadamu, kwa nini kimekatazwa? Tena mtu anasifu. Na hicho ndio kitu kikubwa sasa hivi kinachowabadilisha wanaume. Tena wanazungumza nakwambia, utamdhibiti vipi? Utamweka vipi? Hiyo ndio namdhibiti. Sasa na maana kama unawake kule anawadharau. Na ndugu zetu wanaume wakesha akili zao zikiteremka huku, zikitoka huku zikija huku hawasikii kitu. Hata mwe watatu ujipambe kiasi gani, ujitoe kwa mumeo kiasi gani, kaja ndani kunanukia mwenyewe, na yule awe hafanyi chochote, basi wallahi akili yake haifanyi kazi, huyo anachemka. Hilo nalo linachangia sasa hivi kwa 100%, wala si 50%, sikudanganye mtu, ni 100%. Na ndio maana wanakosa kuhaona, kwa hawachi vimada wa nje, wanakuwa hawachi, wanakuwa nao.
Kama yule kumkosa siwezi bwana. Mimi yule ukiangalia mtu wenyewe, yani si wa kukoga akatakata, si wa kuvaa akapendeza, mvuto wenyewe hafifu. Yani ukimwona sasa unajiuliza huyu na wake zake jamani, mbona wake zake wazuri? Mbona wake zake wanajiweza? Pengine unamwona wana hali nzuri, lakini wallahi unakuja kuta mtu nakwambia kaa kifurugombe, lakini kinakuendesheni nyote watatu ndani ya nyumba. Mnatafuta siri gani iliyokuwepo? Kuna mawili tu. Hakuroga basi anatumia kinyume na maumbile. Hakuna chochote chingine, sikudanganye mtu. Mie waweko wanaume mie nawaambia hivyo hivyo. Hicho ndio kinachosababisha. Hakuna chingine. Ndio wanafaa sababu hiyo tu, kwa sababu sio wanawake tayari tumekuwa wale kujidhalilisha. Na tena mwanamume akiwa anapenda shughuli kweli atakaa kwa mke ataona mimi muda wote nikienda si cha kawaida kipo, nishamzoea, nishazaa naye. Anakuja ile tena saa nyingine mpaka anafika wanawake ndani ya nyumba wanang'ang'ania mume wangu we. Na leo wiki ya pili, he mume wangu, mpaka mwanamke anakusikitikia mwanamke mwenzangu, sio nifanye nini, kuna nini? Mume wangu wiki ya pili voi, kwani mna mzima la sina ugomvi, lakini mwanamke akiingia yuko busy, akiko anakwambia kachoka, si kwa nini. Mimi ukija kuniuliza mimi nitakwambia la sikwambii, nitakwambia aidha huyu ana mwanamke tu, hakuna jingine. Na itakuwa mwanamke yuko hivi ama yuko hivi, hakuna jingine. Kwa sababu tayari wanawake wenyewe wako open, hawafichi, wanazungumza na vile vitu vinaonekana. Sasa na kwa wewe tena una tena baki nakaa tu nile watoto nifanye nini? Ukiangalia kwa utembelea kwa mama Kambo. Mama Kambo siku hizi kuna mama Kambo kulea mtoto. Mara namsikia leo mtu kaparwa kisu, leo mtoto wa kambo kashapepetuliwa mkono, leo mtoto wa kambo kashavunjwa makusudi. Inabidi ukae. Mimi mwanamke kama yule anaamua kukaa pale akasema nakaa watoto wangu, watoto wangu nawalea hata kwa dhiki, mimi namsupport. Kwa sababu hakuna mama wa kambo sasa hivi mwenye imani. Utawakuta 30 kwa wanawake 10, labda 15 ama 10. Inabidi akae.
Bihawa, naona kila muda unavyoenda maneno yanazidi kuwa mazuri, naona na jazba inapanda. Lakini kutokana na wakati naomba leo tuishie kwa hapa, lakini tutakuja kukutana Jumanne inshallah ijayo kwa ajili ya kuendelea ama kuanza na mada nyingine. Asante sana watazamaji wa KTV TZ Online. Kama tulivyopata kusikia, mambo mengine ni mambo ya kusikitisha. Kama kwa mfano mwanamke unaenda labda kumharibia mwanamke mwenzio kwa kutumia kitu ambacho Mungu alishakikataza, maana yake unamlazimisha na mwenzio afanye kile kitu ili apate amzuie mumewe. Hilo sio jambo zuri na wala sio jambo la busara. Pia makaka zetu, mababa zetu, nadhani mmelisikia hili. Hadi Jumanne ijayo, mimi ni Khairat Haji, KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.